Mtazamaji wa Wasafi Digital, leo nimetembelea katika maeneo ya Nane Nane na hii nimefika hapa kutaka kuangalia hali jinsi ilivyo. Mwaka huu waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda alitangaza rasmi kusitisha maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu ambapo hayafanyiki, na huu ni uwanja wa John Mwakangale kama ambavyo unatazama, hakuna kinachoendelea hapa, ni kutii lile agizo. Na nimefika hapa nimekutana na baadhi ya watu katika uwanja huu wa John Mwakangale Nane Nane Mbeya, na lengo kubwa ni kutaka kuona jinsi ambavyo hali inaenda na wao wanatafuta nini humu ndani, kwa sababu maonyesho hakuna. Na hapa niko na ndugu yangu hapa, tutafanya naye mazungumzo kidogo, pengine atuambie yeye hasa ni kitu gani ambacho kipo ndani. Tungependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Venance B. Keshen Mwanyela.
Venance. Kusitishwa kwa maonyesho hayo unafikiri kuna faida gani kiafya katika janga hili la corona?
Mi naona wamefanya vizuri, maana labda tuangalie hata mwakani, kwa sababu itakuwa labda wakati janga la corona limepungua sana, maana tujikinge tu wenyewe, kwa sababu tatizo ingekuwepo, maana ingekuwepo changanikeni, maana watu hawatokeagi tu Mbeya, wanatoka mikoa wengine mbalimbali huko Songea, wapi Ileje. Hatujajua siri kubwa kwamba hasara ingetupata hasara kubwa kwa sababu ya mkoa wa Mbeya kutokana na janga hili.
Kwa jina langu naitwa Dennis Mandobo, natokea jiji la Mbeya, Ilemi hapa hapa.
Nane Nane tunafahamu kipindi cha maonyesho kwa leo tarehe ya 4 watu pangekuwa patoshi hapa. Ni mwenyeji wa Mbeya. Unafikiri serikali maamuzi haya yamekuwa na faida kwa kiasi gani kwa Tanzania, hasa sisi wakazi wa Mbeya ambao tumekuwa ndio tunapokea watu wengi kuja katika maonyesho haya Nane Nane?
Serikali tunaweza tukaipongeza kiundani zaidi kwa sababu labda pengine ingetoa labda cha msingi kwamba labda pengine tungeweza kuchukua tahadhari, unaona, kama ilivyokuwa mwanzo kwamba tuchukue tahadhari, tukae mbali, tunawe maji mara kwa mara, penginevyo labda tungeweza, lakini kwa sababu kama sisi wa Tanzania kiundani zaidi kwamba tunaweza tukachukua tahadhari, lakini ni wachache sana watakayechukua tahadhari. Lakini kwa tunaipongeza serikali kwa sababu limeamua kufanya hivyo, lakini yote kwa yote tunamwachia Mungu.
Nimeendelea kuzunguka katika maeneo ya Nane Nane na hapa nimesogea kwa wenyeji ambao ndio wamekuwa wanatuandalia vipando sasa. Na hapa niko na mama yangu ambaye yeye ndiye ambaye amekuwa anatuandalia vipando ambavyo mara nyingi tumekuwa tunajua wakulima wakiwa wanakuja Nane Nane na wanakuja kuona vipando vya namna hiyo.
Mimi naitwa Josephina Sanga. Yaani baada ya kusitishwa mwaka huu, kwa kweli hali imekuwa si nzuri.